Na mpenzi mtazamaji, tupo katika hii bichi ya Boza na hapa tumekutana na baadhi ya wavuvi wakitoka katika harakati zao za uvuvi, na hapa napata kupata kujua mengi au mawili matatu kuhusiana na bichi hii. Naam, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Ramadhani Haruna Mvuoni kutoka kijiji cha Boza. Changamoto za uvuvi ndo kama hivi unavyoziona. Tunaenda baharini kuna changamoto kibao. Lakini kwa kutokana na mazingira ambayo mavuvi sasa hivi yana tabu, ndio tunakumbana nayo hivyo hivyo. Tunaenda, tunarudi. Wakati mwingine unapata, wakati mwingine unakosa.
Tatizo linakuwa nini yani katika kupata na kukosa kwa kitoweo au kwa biashara yako ya samaki? Changamoto kubwa sana ni nini leo upate?
Leo unapata, kesho unakosa kutokana na nini? Mazingira ambayo ya hewa, ya upepo. Unaweza kuta leo unaweza kuta naenda hewa mzuri, unapata, siku ya mbaya unakuwa unakosa kama leo. Yaani hewa ni mbaya, samaki kubwa hakuna. Lakini kwa sehemu ambayo mzuri, sasa unakuwa unapata samaki, ni vizuri kabisa, unaenda pale na kuuza samaki, unapata hela ya kula watoto.
Ikiwa wewe kama mvuvi na changamoto unazokutana nazo, suluhu yake sasa wewe unaona nini ama kitu gani ili ufanyiwe, au ukipata hicho basi hizo changamoto zitakuwa zimeepukana na wewe?
Unajua changamoto nyingi sana. Kama sisi wavuvi, kama unapata chombo ambao kidogo kinachokuwa na msimamo maalum, basi kidogo unatoka changamoto kama hizo za kijavu kidogo kidogo mkwenda miguu na kurudi. Lakini unapopata chombo ambao kidogo chenye mashine labda unakwenda sehemu mbali tofauti.
Kwa sasa unatumia chombo gani?
Sasa hivi mimi natumia kama hii nyavu na chombo cha mtumbwi ambao kwa kutumia kuvuta na kafe zile. Kwa hiyo unapoona sasa nguvu kubwa sana kwenda nje kwa kutokana na nini? Nguvu zetu tunatumia za mikono.
Sasa hivi nakuona una nyavu, kwa maana hiyo samaki wako wapi au ulichopata kiko wapi?
Kutokana na sasa hivi samaki imekuwa ndio hivyo kama nilivyokuambia mgumu. Samaki wako mule ndani ya dumu kidogo tu. Lakini kutokana ndo kama nilivyokuambia mazingira ya upepo ni mgumu.
Na nyavu yako hii hususan sasa inaweza kunasa samaki wa aina gani?
Yaani hii inanasa samaki aina yoyote. Maana kama samaki nani, ndadi, ama na samaki wengine wakubwa na wadogo yani.
Safari yako ilianzia tangu asubuhi au ulienda tangu usiku?
Hii safari yangu nilianza toka asubuhi. Nilikuja maji toka kwa umu, nikasubiria maji yajae yatoke ili nikaanze kufanya kazi.
Na distance gani yani unaoenda, umbali gani unaoenda kutoka hapa mpaka kufika usawa wa kupata wewe?
Yaani labda kwanza kwenye nyavu, kwanza kwenye maji au kwanza kwenye maji unaanza kwa kimo chako kwa kadri unavyoenda mpaka hadi ya uwezo wangu ambao mwisho wa maji inanyosha nyavu na kuvuta juu. Ndio hapo ndio nilipokuwa nimeishia.
Kwa hiyo na ukiachana na mbali ya uvuvi katika bichi hii, nini chengine labda kinachopatikana katika raha ya bichi hii kikubwa sasa kitu gani?
Raha ya bichi hii kama unavyoona mazingira, wakati mwingine unakuja una enjoy tu, unazunguruka, unaenda unarudi. Basi wakati mwingine unatoka nyumbani unaja pwani kuja kujisikia raha, kupumzika basi. Haina shida na nini.
Je, mwitikio wa watu tofauti ukoje?
Mwitikio wa watu tofauti ndio kama hivyo, watu wanakuja, wanatembea, wanaenda, wanarudi. Wala hakuna shida na nini, kuko vizuri tu.
Na mpenzi mtazamaji, huyu ni baadhi ya mvuvi, naye ametoka katika harakati zake za kiuvuvi na ameeleza changamoto zake, lakini pia ameeleza raha na burudani zinazopatikana. Wakati mwingine baada ya dhiki wenyewe wanaita ni faraja, baada ya kutoka akikosa kitoweo huwa inabidi tu aje na kupata pumziko ili apate kupumzika na angalau nafsi yake kidogo kupata ile utulivu kutokana na changamoto alizozipata. Na inaonekana ni bichi ambayo ni nzuri sana, ambayo unaweza ukakaa, ukawaza, ukafikiri, ukapanga lako likapangika, kwa sababu hakuna aina yoyote ya usumbufu ambayo inapatikana huku. Mazingira mazuri kuanzia mchanga chini mweupe, pia na bichi yenyewe ni nzuri kabisa kama unavyoiona mpenzi mtazamaji. Na bado ninaendelea na hapa nipo naye pia mvuvi mwingine, naye pia ataelezea baadhi ya changamoto na harakati yeye kama yeye. Ataanza na kwa majina unaitwa?
Kwa jina naitwa Jumanne Msumi,
Ni mzaliwa huku ama wewe ni mvuvi tu umekuja?
mzaliwa wa huku.
Mzaliwa huku. Mwaka wangapi sasa hivi upo kwenye sekta hii ya uvuvi?
Na mwaka kama 15 hivi.
Faida yake mpaka sasa umeionaje?
Faida yake ndio hivyo hivyo tu. Unaenda unapata hela ya kula basi narudi, haina maendeleo labda ya kuendelea kwenda mbele zaidi au kufanyaje. Kutokana na vyombo vyenyewe tunavyovulia ni hafifu sana na kipato chake kinakuwa hafifu. Ukipata vyombo vikubwa vya kwenda mbali utafanya kazi ya pesa, lakini vyombo vyenyewe tunavulia kama mguu labda unatoka na hapo kushika maji ya humu unanyosha unarudi. Samaki wengine wanakuwa nje zaidi.
Mbele kule kabisa, umbali mrefu kutoka hapa, naona kuna kisiwa kile, kuna kisiwa. Unaweza ukatutajia kisiwa kile kinaitwaje na kile kinaitwaje, na je kuna watu ambao wanaishi katika mazingira?
Yaani kisiwa kile kinaitwa Mapanya, kile kule kinaitwa Sukuti, na vile visiwa vile ndo endapo kuna na chombo sasa chenye nguvu ya kwenda kule ndo unapoenda kuvua kwa unapata samaki wakubwa ni wa kupata faraja angalau kufanya mambo yako mengine.
Kwa maana kule unapotaka kusema ni bahari ipo kubwa zaidi kiasi kwamba kwa chombo chako wewe hakiwezi kufika kule.
Bahari kubwa chombo changu kitakuwa hakiwezi kufika.
Mimi ninayetaka kwenda kutalii usawa wa kisiwa cha Sukuti, nafika fikaje kwa kutumia chombo chako? Naweza nikafika?
Kwa chombo changu utakuwa ufiki, labda utumie kuna baadhi tu ya boti utumie ndo utafika. Lakini kwa chombo changu mimi ufiki.
Gharama zake zikoje?
Gharama za boti? Hapo sijazitambua bado.
Je, wewe ushawahi kufika kwenye visiwa vile?
Sio mimi nishafika.
Kuna nini zaidi?
Kuna vingi tu, ndio miti unaona, kuna ndege kule, kuna fungu, kuna nini, vitu kibao tu.
Kuna watu wanaoishi pale?
Watu wanaishi kama ni makazi hamna, wanakuwa wanakwenda tu mara moja kambi wanarudi tu.
Vipi kuhusu hali maji yakijaa na yakitoka, ile miti haiwezi kufukilika na kunini?
Maji yakijaa miti yanajaa tu kidogo kiwastani, kisha yanapungua, haifikiriki yote, yanazibiki yote. Na mule kuna nyumba watu wamejenga mule, wanakuwa wanaishi mule mule juu.
Kwa watu wanaishi juu ya ile miti iliyokuwa kwenye kisiwa cha Sukuti.
Ya.
Wanapika, wanalala.
Pika, wanalala, wanakunywa, wanakoga.
Wake kwa waume au wanaume?
Wanaume tu wanaenda kambi, wanaume tu, wanamke hamna.
Na mpenzi mtazamaji, hiyo ndiyo historia fupi ya visiwa vya Sukuti. Kwa maana visiwa vile unavyoviona ambavyo juu vina miti, juu ya ile miti ni visiwa ambavyo wanaishi watu, wamejenga vibanda juu ya miti, na maji yanapojaa basi wanaishi juu ya miti hiyo, na maji yanapotoka huwa wanashuka chini, kunakuwa kama fungu la mchanga mweupe. Usikose mwendelezo huu mwanzo mpaka mwisho, tutaingia mpaka kwenye visiwa vya Sukuti kuona nini kinachojiri na maisha halisi yako vipi. Tupo katika bichi ya Boza, bichi nzuri kama unavyoiona, inavutia kabisa katika halmashauri ya wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Usikose mwendelezo huu mwanzo mpaka mwisho.